We ni wewe Bwana, Mashia Baba, Maite ala babu shanda la baburia. Oh, ni wewe, usiniache, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Baba, ni wewe Jehova. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe, unatawala, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, unainua, ni wewe, ni wewe Bwana. Makatala babu shandala baburia, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Basi watazamaji na wakaribisha katika ibada ya online, na nashukuru Bwana maana ametuwezesha kupatikana katika ibada ya online wakati kama huu. Na unapoenda kupokea neno la Bwana, elewa kwamba neno la Bwana litakuweka huru, litakomboa maisha yako. Neno la Bwana litaponya maisha yako, neno la Bwana litabadilisha maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba Mungu ni Mungu ambaye hushuka katika kusanyiko la watu wake, na anaposhuka hutenda mema, anaposhuka huhudumia watu wake, anaposhuka hutembelea watu wake. Elewa kwamba Mungu atakutembelea, atahudumia roho yako, atahudumia maisha yako, atahudumia moyo wako, na chote ambacho unahitaji utapokea katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu atakuhudumia katika jina la Yesu Kristo. Leo kuna ujumbe ambaye nataka tukaweze kuanza siku ya leo, na najua kwamba Mungu anaenda kuhudumia roho yako. Ujumbe wetu ni ya kwamba nataka kuongea kuhusu mti wa uzima, the true tree of life, ama mti wa uzima. Kuna mti ambaye unaleta uzima, kuna mti ambaye unaleta uhai, kuna mti ambaye unaleta ushindi, kuna mti ambaye unaleta mafanikio katika maisha yako. Na ndiposa Yesu akasema ya kwamba he is the true vine, yeye ndiye mzabibu wa kweli. Na Biblia inasema ya kwamba our God is the gardener. We are our gardener. Mungu mwenyewe Biblia inasema kwamba yeye ndiye mpaliliaji, anapalilia ile shamba. Na Biblia inasema kwamba we are the branches, sisi ni matawi. So nataka kuongea kuhusu mti wa uzima, na ni vizuri ukajiulize wewe umeshikanishwa na mti mgani? Ni mti mwenye unaleta uzima, ni mti ambao unaleta uhai, ama umejishikanisha na mti mgani? Biblia inasema kwamba in the book of Revelation chapter 22 from verses 1. Revelation chapter 22 from verses 1. You can open your Bible in the book of Revelation chapter 22 from verses 1. Biblia inasema hivi: kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo, katikati ya njia kuu yake, na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima uzaao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa. Baba wa rehema na kuinua ufalme na limili jina lako adhuhuri ya leo. Ninapoenda kulinena neno lako juu ya watu wako, naomba ufalme ukanipe usemi wa neno lako. Fuatilia neno lako katika maisha ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. Yeyote atakayepokea neno lako adhuhuri ya leo asibaki alivyokuwa, bali Jehova aishie milele katika maisha yao kukawa na utofauti katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Unaweza ukasema amen ukiwa mahali pengine unatazama, ukiwa unaweza sema amen na Mungu ataweza kukubariki na kutenda mema. Ila sema kwamba huyu ni Yohana akiwa katika maono na akaona mti, aliona.
Biblia inasema kwamba kisha mto wa maji wa uzima, kisha nikaoneshwa mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu. Biblia inasema kwamba akaona mto na ule mto ulikuwa unang'aa kama bilauri, na Biblia inasema kwamba ule mto ulikuwa na maji, ulikuwa unang'aa. Wakati ambao unakaa katika maono ukionyeshwa mambo na Mungu, yale mambo ambayo inayotokana na Mungu lazima itatimia katika maisha yako. Baada ya kuona mambo ambayo Mungu amekuonesha, inafaa uwe na imani ya kwamba kile ambacho umeona kitatimia katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba katikati ya njia kuu yake na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima uzao matunda. Bila sema kwamba katikati kulikuwa na mti wa uzima, na ule bila sema kwamba ule mti unazaa matunda kila wakati, unakuwa na matunda. Maana mahali ambaye kuna maji kuna uhai. Wakati ambao unasikia maji, elewa kuna uzima. Na ndiposa mwanadamu hawezi akaendelea kuishi bila kukunywa maji, maana anahitaji maji ili waendelee kusurvive. So angalia kwamba hapa kuna mto, na mahali ambaye kuna mto huwa saa zingine unakuta kuna nyasi imemea mahali pale, kuna miti, na ile miti ambayo iko karibu na mto, hiyo miti inakuwa evergreen always, kila wakati inakuwa na mazao. Na bila shaka ya kwamba wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa. Bila shaka ya kwamba huo mti kila mwezi ulikuwa unatoa matunda, yaani kila mwezi ulikuwa na matunda, na bila shaka ya kwamba majani yake ilikuwa ni ya kuwaponya mataifa. Unapoangalia bila shaka kwamba Yesu alikuja kwa wale wake, lakini wale wake walimkataa. But those who received Jesus Christ, he gave them power, power to become the children of God. Baada ya kupokea mti wa kweli ambaye ni Yesu Kristo, baada ya kupokea Yesu, ndani yako kunakuwa na matunda, kunakuwa na matunda ambayo inaleta uzima, matunda ambayo inaleta uhai. Baada ya kupokea Yesu katika maisha yako, baada ya kumkaribisha Yesu katika maisha yako, katika maisha yako kunakuwa na mabadiliko, na baada ya kubadilika, Mungu anakubadilisha so that you can change others. Kuna watu ambao wamefungwa na dunia, kuna watu ambao wamefungwa na anasa za dunia. Umeokolewa ila papa hujaokoka bure. Umeokoka ili ufikishe neno kwa watu ambao watapokea neno, na wanapopokea neno watapata kubadilika, watapata kukombolewa, watapata kuwekwa huru. Leo nimekuja niongee na mtu ambaye unaitazama adhuhuri ya leo, nikuimishe ya kwamba kuna mti wa uzima. Mti wa uzima ni Yesu. Unapompokea Yesu katika maisha yako, kutakuwa na matunda ambayo inabadilisha watu. Utazaa matunda ambayo inaleta urejesho. Bila shaka kwamba katika matawi ya ule mti, katika matawi yake yanapata kuponya watu. Uponyaji wako uko ndani ya Yesu. Uponyaji wako uko ndani ya Yesu. Yesu anaweza akakutendea muujiza. Bora uwe na imani ya kwamba unaposhikanishwa na Yesu kila kitu inakuwa sawa katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba pale chini, Biblia inasema hivi, wala hapana kuwa na laana yoyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu cha Mwana-Kondoo kitakuwamo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia. Tarudia hiyo verse tena. Verses 3 in the book of Revelation chapter 22 verses 3. Wala hapatakuwa na laana yeyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana-Kondoo kitakuwamo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia.
Wewe ambaye umeokoka, wewe ambaye umepokea Yesu Kristo katika maisha yako, nimekuja nikutangazia kwamba hakuna roho, hakuna madhabahu, hakuna ngome ya laana itakayefanikiwa katika maisha yako, maana Yesu ako na uwezo wa kuondoa kila roho na kila madhabahu na kila ngome zinazonena kinyume na maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu akutetee na akupiganie. Ninaomba Mungu asimame pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Yeyote aliye chini ya sauti yangu, nimekuja nikutabiria kwamba kuna uwezo ambaye Kristo anaenda kuachilia katika maisha yako, ataondoa hizo madhabahu na hizo ngome zinaonena kinyume na maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba hakutakuwa na laana baada ya kufunguliwa, baada ya kukombolewa, baada ya kuwekwa huru. Kila roho na kila madhabahu imekuwa inanena kinyume na maisha yako inapata kuondoka kwa jina la Yesu. Somebody say amen. Ukiwa pale katika nyumba yako unaweza sema amen. Najua unapokea neno la Bwana, ile neno unapokea itabadilisha maisha yako, litakomboa maisha yako na maisha yako itawekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba wala hapana kuwa na laana yeyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo kitakuwamo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia. Hakutakuwa na laana. Inaweza kuwa pengine kuna spirit ambaye inayokimbizana kinyume na maisha yako, roho ya laana, pengine ni roho ya kiukoo inayonena kinyume na maisha yako. Nimekuja kama nabii wa Bwana kutangazie, kuna mmoja ambaye ana uwezo wa kuondoa hiyo laana inayopigana kinyume na maisha yako. Sio mwingine anaweza kuondoa hiyo laana, bali ni Yesu Kristo. Ako na uwezo wa kuondoa laana ambayo inayofinyilia ndoa yako, laana inayofinyilia maisha yako. Yesu ako na uwezo wa kuondoa hiyo laana katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba watumwa wake watamtumikia, watamtumikia, yaani watamtumikia Mungu, watanyenyekea mbele za Bwana. Wakati ambao umeokolewa, wakati ambao umefunguliwa, wakati ambao umewekwa huru, wakati ambao umepokea ukombozi, kama kuna roho ambayo ilikuwa inakufinyilia, inasema hautaendelea, inasema hautafanikiwa, baada ya kupokea ukombozi wa Bwana, hiyo roho haitapata nafasi katika maisha yako katika jina la Yesu. Nimekuja nikujulisha kwamba you need the deliverance of God, maana ukombozi unapopata nafasi katika maisha yako, laana inaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Kuna roho inayofinyilia maisha yako, kuna roho inayotesa maisha yako, hiyo roho isalimishe kwa Yesu. Hiyo madhabahu inaonena kinyume na maisha yako isalimishe kwa Yesu, maana yeye anaweza mambo yote. Remember, Jesus Christ is like a strong tower where the righteous can run to it and be safe. If you need security, if you need healing, just call the name of Jesus Christ. Maana jina la Yesu Kristo peke yake ndilo liko na uwezo, ndilo liko na nguvu, nguvu ya kuondoa chochote ambaye kinaonena kinyume na maisha yako. Pengine umeambiwa kwamba ugonjwa ulio nao hauwezi ukapona. Niko na neno la kiunabii nikutangazia kwamba huo ugonjwa uko nao unaweza ukaondoka kwa jina la Yesu. Hiyo hali ambayo unaopitia nzito, hiyo hali ambayo unaopitia ngumu, kuna mmoja ambaye ako na uwezo wa kutengeneza njia kwa ajili ya maisha yako. Mkimbilie Yesu siku ya leo, na Yesu atakomboa maisha yako. Yesu ataondoa hiyo laana ya magonjwa, laana ya mateso, laana ya kukataliwa, laana ya kuinukiwa, laana ya kudharauliwa. Yesu ako na uwezo wa kuondoa hiyo laana katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba watamtumikia. Inasema hivi, na kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana-Kondoo kitakuwamo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia, nao watamuona uso wake, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Verses, the same chapter, verses 5.
Wala hapatakuwa na usiku tena, wala hawana haja ya taa wala ya nuru ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru, nao watatawala hata milele na milele. Bila sema kwamba pale hakuna haja ya jua tena, hakuna haja ya mwezi pale, maana nuru ya Mungu inaangazwa pale, nuru ya Mungu inaangazwa. Kama ni kuteseka, unateseka ukiwa hapa duniani. Kama ni kilio, unalia ukiwa hapa duniani. Lakini nashukuru Bwana, maana kilio ambayo uliye nayo ni ya muda. Hiyo kilio ambayo unaopitia sio permanent. Mateso unaopitia sio permanent. Hiyo mateso inaweza ikaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Ninasema kwamba pale hakuna kilio, pale hakuna mateso, pale ni kufurahia na Bwana milele daima. Ni akina nani ambao watakayefurahia? Ni wale ambao waliozaliwa mara ya pili, wale ambao walioacha dhambi wakamfuata Yesu Kristo. Ni vizuri kuachana na dhambi ambayo unaotenda, maana usipoachana na hiyo dhambi, dhambi itakupeleka jehanamu. Unaweza ukaachana hiyo dhambi, unaweza ukaachana mambo ambayo unaotenda haimfurahishi Mungu. Maana Biblia inasema kwamba siku inakuja tutafurahia na Bwana milele na milele. Mateso ni hapa, kukataliwa ni hapa duniani, mbinguni hakuna kukataliwa. Kudharauliwa ni hapa duniani, mbinguni hakuna kudharauliwa. Huko ni kuishi na Bwana milele daima. Inaweza kuwa kuna mambo ambayo unapitia yanakuvunja moyo, pengine umefika mwisho, unauliza nitaanzia wapi, nitamalizia wapi? Yesu ndiye njia kwa ajili ya maisha yako. Mahali ambapo unatazama unaona hakuna njia, remember Jesus Christ can make a way for your life. Yeye anaweza akatengeneza njia, anaweza akakutetea, anaweza akakupigania, anaweza akasimama pamoja nao, anaweza akatetea maisha yako, anaweza akapigania maisha yako. Na ndiposa Biblia inasema kwamba pale hakuna haja ya nuru ya jua, pale hakuna, hatutahitaji jua, maana Mungu mwenyewe utukufu wake utakuwa na angaza kila mahali kwa jina la Yesu Kristo. Tamani ukaweze kuvalishwa the crown of life, tamani ukaweze kufika mbinguni, maana Biblia inasema kwamba wale ambao ni watakatifu ndio watakayeingia mahali pale. Na ndiposa Biblia inasema kwamba ni nani ambaye atakayepanda katika mlima wa Bwana takatifu? Ni mtu ambaye asiye na mawaa, mtu ambaye mikono yake ni safi, mtu ambaye aliye na moyo mweupe mbele za Bwana. Unatakasika kupitia kwa damu ya Yesu. Kama sasa hivi watu wanaosha mikono ili wamalize virus, germs, waue germs katika mikono. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuoshwa dhambi, unaoshwa kupitia kwa damu ya Yesu. Maana dhambi haitaondoka kwa kuoga na sabuni, unajipaka sabuni, unaoga na maji. Dhambi haitaondolewa na maji. Dhambi inaondolewa na damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo iko na uwezo wa kuondoa dhambi katika roho yako, katika mawazo yako, katika akili. Unapoliitia jina la Yesu utapokea utakaso katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba, remember we are reading the book of Revelation chapter 22 verses 6. Biblia inasema hivi: kisha akaniambia maneno haya ni amini na kweli, naye Bwana Mungu wa roho za manabii alimtuma malaika wake kuwaonyesha watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Yale mambo ambayo imetabiriwa hayana budi kutimia. Nashukuru Bwana maana mambo mengi ambayo imetabiriwa katika Biblia ishatimia. Kila ambaye tunangojea ni mwana wa Mungu akuje kunyakua kanisa. Ni vizuri ukajiulize, Yesu anaporudi mara ya pili atakukuta ukiwa tayari umejiandaa.
For God. Naye anakutakasa na kusamehe. Ndiposa Biblia inasema kwamba yale mambo ambayo yametabiriwa katika Biblia hayana budi kutimia, na Biblia inasema kwamba itatimia kwa upesi, itatimia kwa haraka. Kuna mambo mengi ambayo yametabiriwa na ukaambiwa kwamba itatimia katika maisha yako. Umengojea mwaka wa kwanza, umengojea mwaka wa pili, umengojea, hakuna kitu imetimia. Nimekuja nikujulisha kwamba don't lose hope. Mtumainie Mungu, mngojee Bwana, itatimia kwa haraka katika jina la Yesu Kristo. Mungu anaenda kutimiza katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho unahitaji kinaenda kutimia. Bora tu kuwa mwaminifu mbele za Bwana. Lazima kwamba Mungu akanena na Israeli akawaambia kwamba yeye atawatetea na atawapigania, na akawaambia wanapoingia katika nchi ya ahadi wasije wakamsahau Mungu wao. Elewa kwamba kuna Mungu ambaye aliye na uwezo wa kutenda. Usikufe moyo hata kama pengine umengojea mwezi mzima, umekuwa unaomba pengine upate kazi, hujapata kazi. Nimekuja nikujulisha kwamba usikufe moyo, maana muujiza wako uko njiani katika jina la Yesu Kristo. Usikufe moyo, mtumaini Mungu. Lazima kwamba wenye haki wataishi kwa imani. Ni imani. Faith. Remember, faith is a substance of things hoped for. Unakuwa na uhakikisho kile ambaye hauna utapokea, kile ambaye hauna utapokea kwa imani, na unachochea kupitia kwa maombi. Unalia mbele bila sema kwamba ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ambaye anayeomba hupokea. Kuna mambo ambayo haujapokea ni kwa sababu hujaomba. Kuna dhambi iliyo ndani ya roho ni kwa sababu hujaitoa. It is good to remove every sin that is in your heart. Hiyo dhambi iliyo katika roho, hiyo dhambi iliyo katika mawazo, ondoa. Maana inapoendelea kukaa katika maisha yako, lazima kwamba mshahara wa dhambi ni kifo. Dhambi inaleta kifo, dhambi inaleta mauti. So ondoa hiyo dhambi, iondoe katika mawazo yako, iondoe katika akili, na unapoondoa utapokea msamaha wa dhambi katika jina la Yesu Kristo. Ila sema hivi, the same chapter verses 7. Natazama naja upesi, heri yeye akeshaye. Sorry. Natazama naja upesi, heri yeye ashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Tazama naja upesi. Heri wewe mama, heri wewe mzee, heri wewe kijana, heri wewe mtoto unaoshika maneno ya unabii ya kitabu hiki. Heri wewe unaotii sauti ya Bwana. Heri wewe unaotembea katika utauwa. Heri wewe unaotembea katika haki. Bwana sema anakuja upesi. In the book of Malachi chapter 4 inaongea about the day of the Lord. Na bila sema kwamba hiyo siku inakuja upesi. Na bila sema kwamba hiyo siku imewaka kama tanuru. Na bila sema kwamba wale ambao ni wenye haki watatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa zizini. Bila sema kwamba watawakanyanga wale ambao ni waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yao. Wale wenye haki watatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa zizini. Vizuri ukaelewa kwamba mambo ambayo unaopitia ukiwa hapa duniani, mambo mazito, mambo magumu, mambo ya kilio, mambo ya kukataliwa, mambo ya kudharauliwa, mambo ya kuchukiwa, hiyo ni hapa duniani. Mbinguni hakuna kilio. Mbinguni ni kufurahia na Bwana milele daima. Verses 8. Nami Yohana ndimi niliyosikia na kuyaona mambo hayo, Na hapo niliposikia na kuyaona, nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Amen. Baada ya kuonyeshwa, mtumishi wa Bwana anasema kwamba yeye alianguka. Maana wakati Mungu amekuonyesha mambo, yeye sio kama mwanadamu. Na ndiposa anasema yale ambayo ameonyeshwa yanatimia kwa upesi, yanatimia kwa haraka. Kuna mambo ambayo ulionyeshwa na umekaa, umengojea haijatimia. Pengine umekaa miaka 2, umekaa miaka 3 na hayo mambo haijatimia. Nimekuja nikijulisha kwamba wakati umefika Mungu akaweze kutimisha kile ambaye aliahidi kuhusu maisha yako. Usikufe moyo, mtumainie Bwana, mngojee Bwana, maana yeye atatenda katika jina la Yesu Kristo. Mungu ambaye aliyetendea wengine, ninaomba akutendee kwa jina la Yesu. Mungu aliyepigania wengine, ninaomba akupiganie kwa jina la Yesu. Mungu aliyetetea wengine, naomba akutetee. Mungu aliyebariki wengine, akakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza utimilifu wa kiungu katika maisha yako. Pengine natazama pale wewe ni mgonjwa, ninatangaza Mungu akuponye kwa jina la Yesu. Unatazama na una kazi, ninatangaza upokee kazi kwa jina la Yesu. Unatazama hauna amani, ninatangaza upokee amani katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambao unahitaji natangaza upokee katika jina la Yesu Kristo. Umelia kutosha, umeteseka kutosha, natangaza imefika mwisho. Hiyo roho ya kilio natangaza it is over. It is over. Umeonewa kutosha. Unajaribu kutafuta kazi, wengine wanapata kazi, wewe hupati. Maana kuna spirit inakukimbizana maisha yako. Kuna roho inaongea kinyume na maisha yako. Kuna maneno ya laana iliyotamkwa kinyume na maisha yako. Mungu ametupa uwezo na mamlaka ya kuharibu every spoken word against your life, the word of curses. Hiyo maneno ambayo iliyotamkwa inasema kwamba hautaendelea, hautafanikiwa. We are going to consume that word by fire of the Holy Ghost in the name of Jesus. Hiyo roho ishambaratike, iachilie maisha yako kwa jina la Yesu. Maisha yako ikombolewe, maisha yako ifunguliwe, maisha yako ikuwe huru katika jina la Yesu Kristo. Najua umetazama na sababu siku ya leo sio bure kunitazama. Wewe ambao unatazama wakati huu, ninatangaza kuna utofauti inaenda kushuka katika maisha yako, na kila roho ya kilio, kila roho ya kufinyiliwa, kila roho ya laana, haijalishi ilianzishwa na lugha yako, haijalishi nani ambaye alitamka kinyume na maisha yako, hiyo maneno tangaza kuanzia dakika hii isiwe na nguvu, iashirie maisha yako, iende kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka Mungu ako na mawazo ambaye ako nao kwa ajili ya maisha yako. Yale mawazo ambaye Mungu ako nayo ni maisha yako ikapone, maisha yako ikafunguliwe, maisha yako ikuwe huru katika jina la Yesu. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba katika ule mti matawi yake ni ya kuponya dunia. Huu mti ni Yesu Kristo. Ukikataa Yesu Kristo hakuna uzima. Maana Yesu Kristo ndiye mwenye uzima, yeye ndiye analeta uzima. Hauwezi ukafika kwa Mungu unless upitie kwa Yesu, maana Yesu ndiye njia. Wanadamu wamejiinulia majina mengi, yale majina haiwezi ikawaokoa, yale majina haiwezi ikawaokoa. Lakini nashukuru Bwana, maana tuko na jina moja, jina ambalo liko na nguvu ya kuokoa maisha ya wanadamu. Hilo jina ni jina la Yesu Kristo. Litie jina la Yesu Kristo siku ya leo na utapokea wokovu katika maisha yako. Litie jina la Yesu siku ya leo na maisha yako itafunguliwa, maisha yako itakombolewa. Wewe ambao unatazama, napoenda Kuomba, haijalishi umefungwa na nini, hiyo madhabahu ambayo imefunga maisha yako, ninapoenda kuomba utasikia kuna operation, utasikia kuna nguvu zinashuka katika mwili wako, na chochote ambacho kinaonena kinyume na mwili wako kitaondoka katika jina la Yesu. Chochote kinaonena kinyume na maisha yako kitaondoka katika jina la Yesu Kristo. Ninasikia tukaweze kuomba. Uko pale pengine unatazama ukiwa katika nyumba yako, pengine uko mahali pako pa kazi, ninaomba tukaweze kusimama tukaweze kuomba. Ninajua kwamba Mungu anakutembelea katika jina la Yesu Kristo. Baba wa rehema na kuinua mfalme ya adhuhuri ya leo, nimenena neno lako juu ya watu wako, natangaza yeyote ambaye amepokea neno lako adhuhuri ya leo, ninatangaza Jehova katika maisha yake kukawa na tofauti katika jina la Yesu Kristo. Chochote kinaonena kinyume na maisha yake na kemea hiyo roho inaonena kinyume na maisha yake katika jina la Yesu. Jehova Mungu ishiye milele, tembelea huyo mzee, tembelea huyo mama, tembelea huyu kijana, kila maneno ya laana inayonena kinyume na maisha yake ninakemea hizo maroho katika jina la Yesu Kristo. Maroho ya kutofanikiwa ninavunja hizo maroho katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza Mungu wa rehema akaachilie nguvu ya ukombozi katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea ukombozi wa Bwana, pokea ukombozi wa Jehova katika jina la Yesu Kristo. Pokea ukombozi kutoka kichwa mpaka chini ya miguu. Ninatangaza ukombozi wa Bwana katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kila ugonjwa unaopigana kinyume na mwili wako, natangaza huo ugonjwa utoweke, huo ugonjwa utoweke katika jina la Yesu, huo ugonjwa utoweke katika jina la Yesu. Mahali unasikia maumivu, wekelea mkono wako mahali unasikia maumivu. Ninatangaza kila roho ya uchungu iondoke katika jina la Yesu. Kila roho ya uchungu iondoke katika jina la Yesu. Uchungu ninakukemea, ninakutangazia una mamlaka na nguvu. Achilia mwanaume, achilia mama, achilia kijana, achilia mtoto katika jina la Yesu. Maagano yote ya magonjwa inayonena kinyume na mwili wako, hiyo maagano naitekeleza na moto, ninaisoma na moto, naivunjavunja, ninaiharibu na iangamisha katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji wa Bwana, pokea uponyaji wa Bwana, pokea uponyaji wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wewe hapo unaandama na maroho ya kiukoo, watu wanakufa katika jamii kila wakati, kunakuwa na mazishi, hakuna wakati mnakaa na amani. Kila mwaka kuna mtu anazikwa katika ile jamii. Ninatangaza kila roho ya kifo ikaondoke katika jamii. Hiyo roho ya kifo ninaiteketeza na moto katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza uhai katika hiyo jamii, natangaza uhai katika hiyo jamii katika jina la Yesu Kristo. Maagano iliyoinuliwa katika ulimwengu wa kiroho ya kifo kutoka siku ya leo, hiyo maagano iteketee na moto katika jina la Yesu Kristo. Natangaza ukombozi wa Bwana katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini. Uko pale unatazama hujaokoka. Kama kuna muujiza mkubwa ni wokovu. You want to say to the things of the world bye bye. Mambo ambayo haimfurahishi Mungu, mambo ambayo ni chukizo mbele za Bwana, ungependa kuachana nayo mambo, ungependa kuokoka siku ya leo, fuata haya maombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, niokoe, niandike kwa kitabu cha uzima. Kutoka siku ya leo nimeokoka na kuamini. Kama umefuata haya maombi nyuma yangu, elewa kwamba umeokoka. Angalia kanisa iliyo karibu na wewe, angalia mtumishi wa Bwana aliye karibu na wewe, atakuhudumia katika mambo ya kiroho katika jina la Yesu Kristo. Nataka tukaweze kutamatisha ibada yetu ya online kupitia kwa maombi, na tunapoenda kuomba, elewa kwamba ushindi wa Bwana utashuka juu yako. Nataka niombe kwa ajili ya nchi yetu, niombe kwa ajili ya viongozi wa nchi ya Kenya. Kile tunahitaji ni amani katika nchi yetu, tunahitaji uponyaji katika nchi yetu. Pepo na kila madhabahu zinonena kinyume na watu wa Bwana zinaenda kuteketea, hizo roho zitasambaratika katika jina la Yesu Kristo. Uko pale, wewe ni mgonjwa, haijalishi umegonjeka ugonjwa gani, Mungu ako na uwezo wa kukuponya. Yeye ni Mungu ambaye ni mponyaji, anaweza akaondoa ugonjwa ulio ndani yako. Pengine unatazama ukiwa hospitali, uko kwa kitanda, pengine umelala pale na unasikia hii sauti, unaitazama wakati huu, elewa kwamba kuna uponyaji Mungu anaenda kuachilia katika mwili wako. Utapona kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo maagano ya magonjwa itavunjika katika jina la Yesu Kristo, na Mungu ako na uwezo wa kuponya mwili wako in Jesus name. Ukiwa pale tu katika nyumba yako, usitoke kuomba. Tuombe kwa ajili ya nchi yetu. Mwambie Bwana, tawala nchi yetu. Biblia inasema kwamba Mungu anatazama mtu ambaye anaosimama katika pengo kwa ajili ya mji, na anapoona mtu mmoja ambaye amesimama katika pengo kwa ajili ya mji, anapata kusamehe ule mji. Pengine ni mimi, pengine ni wewe, utafanya nchi ya Kenya Mungu apate kuisamehe. Baba rehema na kuinua ufalme kwa ajili ya nchi ya Kenya, ninaiweka mbele zako adhuhuri ya leo. Naomba ukatetee nchi yetu, naomba ukapiganie nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Kila maagano na kila madhabahu na kila roho zinaonena kinyume na nchi ya Kenya, ninavunja hizo roho katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana ishie mkono wako ambaye ni wa amani, mkono wa uponyaji, mkono wa ukombozi ukashuka katika nchi ya Kenya katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea kila magonjwa isiyo na tiba hapa inayokimbizana kinyume na mili ya watu wa Bwana. Ninakemea hizo maroho katika jina la Yesu Kristo. Jehova, yote ambaye ni mgonjwa bure leo, naomba Bwana mkono wako wa uponyaji ukashuka katika mwili wake katika jina la Yesu Kristo. Mahali unasikia maumivu, nataka hiyo maumivu iondoke katika jina la Yesu Kristo. Maroho ya shida, maroho ya ukimwi, maroho ya kansa, maroho ya korona, kemea hiyo maroho katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza uponyaji katika nchi ya Kenya kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya viongozi, Bwana wa rehema, wanaongoza nchi ya Kenya, naweka mbele zako ukawatawale na kuangazia amani yako ikatawale maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Inuliwa Jehova na kuheshimiwa kwa ajili ya kanisa lako takatifu, ukainua kanisa lako, ukasimamishe kanisa lako imara katika jina la Yesu Kristo. Inuliwa Jehova na kuheshimiwa. Yeyote ambaye amepokea neno lako adhuhuri ya leo asibaki alivyokuwa katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini, amen. Mungu wa amani akaweze kuwabariki na kuwatenda mema. Kumbuka siku ya Saturday utanipata online, tutakuwa na worship experience, tutakuwa ni ibada ya kumwabudu Bwana. Nitaombea watu kupitia kwa simu. Ukiwa pale pengine unahitaji maombi, unaweza ukachukua namba yangu, nitakuombea kupitia kwa simu, na najua kwamba Mungu atakutembelea. Chukua hii namba, utanipigia leo saa 3 ya usiku. Nitakuwa naombea watu kupitia kwa simu kuanzia saa 3 mpaka saa 5 ya usiku. 0724 550 678. Hiyo namba ambayo utanipigia, tutaomba pamoja na wewe. Siku ya leo nitakuwa naombea watu kuanzia saa 3 ya usiku mpaka saa 5 ya usiku. Saturday tutakuwa na worship experience, na tena nitapigia watu simu, nitaomba pamoja na wao. Nashukuru kwa wale ambao wananitumia message, wanahitaji maombi. Ukiwa pale pengine kuna mambo ambayo inakusumbua, kuna mambo ambayo inatesa maisha yako, inafinyilia maisha yako, niandikie ujumbe pale, nitakupigia simu mimi mwenyewe, tutaomba pamoja na wewe. 0724 550 678. Nipigie simu, nitumie message, tutaomba pamoja nao. Siku ya Sunday tuko na ibada mbili ambazo ni za online. Ibada ya kwanza inaanza saa 4 mpaka saa 5.
Ibada ya pili inaanza saa 5:30 mpaka saa 7. Na kukaribisha katika ibada zetu za online, na najua kwamba ukifuata hizo maujumbe maisha yako itakombolewa kwa jina la Yesu Kristo. Amani ya Bwana iwe pamoja naye. Amen.